Kizaazaa kilishuhudiwa katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi wakati mwanamke mmoja alipowashangaza wengi alipozua zahma kufuatia kucheleweshwa kwa kesi yake ya ardhi iliyoko mahakamani. Maafisa wakuu wa mahakama walilazimika kumsikiliza Jacinta Nduta aliyeandamana na mwanawe na kuanza kushughulikia kesi yake. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Sitakufa. Wataniua. Ni shamba yetu tunataka.
Ni kilio cha kudai haki.
Na kila wakati mtu anakuja hapa tunakuta faida yetu imefishwa.
Miaka miwili tangu kesi inayohusu kipande cha ardhi alichorithi kutoka kwa mamake kukamilika na bado hakuna mwanga.
Mimi nimekasirika.
Kilio ambacho kilifikia hakimu Martha Nzushi aliyekuwa akiendelea na shughuli zake na akaamua kumsikiza Jacinta Nduta mwenye umri wa miaka 54.
Mimi hapana, mimi haki nimetafuta. Mimi nimeajiriwa.
Juhudi zake za kumtuliza kwanza zikigonga mwamba, baadaye akatulia na akapelekwa kwenye afisi ya naibu msajili. Jacinta anadai mtu aliyetaka kuwapokonya ardhi hiyo aliwapeleka kwa wakili wake akitaka kusitisha kesi hiyo na kuwapa haki yao. Hata hivyo, aliaga kabla ya agizo lake kutekelezwa.
Sasa wakati huyo mzee alifariki, huyo wakili wake alirudi kwa bibi ya huyo mzee akaanza kumdanganya. Sasa mimi siku moja nikamuuliza, kwa nini uliambia utufungulie shamba? Ni yule alifunga shamba, utufungulie shamba yetu, ukakataa. Akasema mimi niko kazini na siwezi kataa pesa. Mimi hawa ni pesa wananipea na siwezi kataa.
Jacinta ambaye sasa analea watoto wa nduguye na dadake walioaga, anasema shamba hilo ni urithi wao.
2017 ndio kesi iliisha. Sasa kesi iliisha, lakini tunakaa kama wafungwa kwa sababu tukienda kupewa hiyo oda tunakuja tunaambiwa hivi, tunaambiwa hivi. Sasa hata tunashindwa kazi, kesi za Kenya kwanza zinaendaga aje?
Na licha ya upana wa kesi yake Jacinta, kwa muktasari, hii inadhihirisha taswira ya Wakenya wengi wanaosubiri haki katika mahakama kote nchini. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.